Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali. Twaib, ikiwa nataka kusawazisha au nataka kueleza jambo muhimu ambalo linalofanywa na wachimbaji ambao tunawaita wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Na madini tunakusudia dhahabu na kuna silver yani fedha na kopa na madini mbalimbali. Wakati mwingine kunakuwa na vile vitu vya thamani, yani tunasema gems au gemstones, ni vito vya thamani au mawe ya thamani. Katika wachimbaji wadogo kuna vitu vingi ambavyo vinavyokosewa, na ndio maana ukaona wale ambao wanaomiliki yale mashimo au yale maeneo ya kuchimba kwa wale wachimbaji wadogo wadogo, unakuta wanatumia nguvu kubwa, na nguvu kubwa inakuwa inachangiwa baada ya kutokea zile alama. Na hapa katika ardhi itatakiwa tutambue ardhi yenyewe huwa ina taratibu zake au mabadiliko yake, na haya mabadiliko yanaendana na wakati au tunasema ni zama. Kwa upande wetu wataalamu wa elimu za namba au elimu za astronomy, ni elimu ile ya anga au tukasema astrology kwenye elimu za nyota, pia ni elimu zinazoendana na hisabu ya jua na hisabu ya mwezi. Tayib, jua lina vituo vyake, kadhalika mwezi una vituo vyake, na wakati mwingine tunasema jua ina saa zake na mwezi pia una saa zake. Sasa haya ni misamiati ambayo inayotumika kitaalamu zaidi kwa wale wataalamu wanakuwa wanaelewa. Sasa hapa ndio kuna kuchanganywa na kuchanganya. Wale ambao tunawaamini wakawa wanachanganya alafu wanatuchanganya. Wanaochanganywa ni wale ambao wanaoelekezwa ambao ni wachimbaji, kwamba hapa inatakiwa tufanye tambiko, hapa kunahitajika kufanyika maombi na yule ambaye anaelekezwa unakuta anatekeleza maombi, yanafanyika, matambiko wakati mwingine yanafanyika, lakini hakuna natija, yani hakuna faida ya kile ambacho kimefanywa kwa kusubiria lile lengo la kupata hayo madini. Twaib. Kwa kuwa hapa na kusudia kueleza vitu muhimu lakini kwa njia fupi, na lengo kubwa ni kuwazindua wale ambao wanaotafuta mali za ardhini kuwa kuna utaratibu ambao unatakiwa uendane na nyakati za mwenendo wa mwezi na kadhalika nyakati ya mwenendo wa nini wa jua, lakini zaidi huwa tunaangalia ni nyakati ya mwenendo wa mwezi. Tayib. Na hapa huwa hakuna kutumia mbwembwe nyingi, vituko vingi, hapana. Hapa ni hisabu, na hisabu zinaendana na nini? Na wakati. Ardhi kuna kipindi inakuwa inachoka, inatulia, haiwezi ikatoa mali, na hapo unakuta ndo mchimbaji naye anaongeza juhudi. Kwa nini? Labda aliona kuna alama au aliona kuna dalili. Kitaalamu tunapenda kurejea zaidi kwa wale wataalamu wa kale, wataalamu wa zamani walikuwa wanachimba wanapata madini na hawakutumia nguvu kubwa kama tunazoona sasa zinazotumika watu wakapoteza mapesa, mamilioni ya pesa, lakini bado wanakuwa wanaishia kupata sifuri. Tayib. Kwanza inatakiwa tujue kuna utaratibu wa miezi ile ya Kiarabu ina utaratibu wake, lakini pia kuna vituo vya mwezi kuna utaratibu wake. Sasa unaweza ukajikuta wewe umeachiwa shimo au umeachiwa eneo lilishaanzishwa, kisha na wewe ukaja na nguvu zako, nguvu na kusudia ni pesa, ukawatafuta wale ambao wanaokwenda kukusaidia, maapolo wale wanaoingia kule ndani kwenye mashimo mule, ukaanza kuwahudumia ukiwa na mataraji mali ikipatikana Mtaweza kugawana, kila mtu kuchukua sehemu yake ya makubaliano. Twaib. Sasa pale unapochukua shimo ambalo unakuta lilishaanzwa na wewe unataka kuliendeleza, kwa hiyo kuna hisabu maalumu zataka kusubiriwa za wewe unayetaka kuendeleza. Mpaka yule alishindwa, manake hakuwa anapata, alichoka, alikosa zile mali. Kwa hiyo na wewe unataka kuendeleza mtu alio, au unaendeleza sehemu ambayo mtu alikosa, na wewe unataka ukapate, unajaribu, unasema. Si mbaya kujaribu, lakini tunajaribu kwa utaratibu gani? Na lengo la kujaribu ni kwenda kupoteza au ni kwenda kupata? Sasa hapa haya ninayoyaeleza ni ya umuhimu zaidi kwenu ambao mnaoitwa wachimbaji wadogo wadogo. Wachimbaji wadogo wadogo si kwamba hawana mitaji, wanayo, ila hawana vile vifaa vikubwa, mashine kubwa, vitendea kazi vikubwa. Ni wale wanaweza kuwa na vitendea kazi vya kati na kati. Hawa tunakuwa tunawaita au wenyewe wanajiita ni wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo hizo hisabu za wewe umekuta mtu alishaanza akashindwa akakupa wewe ili uendeleze, kuna hesabu zake. Na wewe pia ukizikosa, maana kuna mahesabu mawili. Kuna hesabu ya kusubiri mwezi ni kitu kingine, na kuna hesabu ya kusubiri vituo vya mwezi ni kitu kingine. Unaweza ukapata miezi inafaa, lakini vile vituo vya mwezi vikawa havifai, ndio umeanza wewe, hautapata mali. Kwa hiyo utajikuta na wewe unapoteza, na ukiendelea kupoteza manake utavunjika moyo, na wewe utatafuta mtu wa kumpa. Ni kwamba wewe umeshindwa, lakini kama ungepata usingeuza au usingegawa. Twaib. Na hesabu nyingine ni ya yule mtu anaanza eneo yeye mwenyewe, au anaanza kuchimba shimo yeye mwenyewe. Kuna hesabu maalumu za kuanza kuchimba, na haya ni mahesabu wala hakuna, nikisema kutumia nguvu, of course mtaalamu ndo aishatumia muda mwingi wa nguvu ya kutaka kuyajua hayo, ndio nguvu zake. Lakini tunasema hakuna kutumia nguvu kubwa ya kuhamasishana watu kwenda kudhuriana. Maana kuna jengeka imani, lazima atafutwe mtu wa mlemavu fulani, lazima kitafutwe kitu kifanyike. Hiyo huwa hakuna katika haya nayoelezea. Haya huwa ni mahesabu tu. Ama kutoa sadaka, unaweza ukatoa sadaka ya maji, watu ukawapa maji wakanywa. Unaweza ukawapa watu juice, watu wakanywa. Unaweza ukapika chakula kizuri, watu wakala chakula kizuri, kwa lengo la nini? La sadaka. Twaib. Kitu kingine baada ya kutaja haya ni mambo mawili tu. Kuna kujua unaendeleza hesabu zake uzijue, na kuna kujua unaanza shimo lako, eneo lako, lazima ujue hizo hesabu, na hii itawasaidia kutopoteza gharama zenu, kutopoteza nguvu zenu katika kufuatilia mali ambazo mnajua wazi kabisa nyinyi mnajua mtapata, lakini matokeo yanayokuja ni kwamba hampati. Sasa inakuwa si jambo zuri. Twaib. Katika miezi nimesema kuna miezi maalumu na vituo vile vya mwezi. Mara nyingi kwenye ardhi huwa tunaangalia mwenendo wa mwezi na ardhi nayo huwa inabadilika. Sasa wakati utakapoanza ardhi imechoka, hautapata kitu. Na wala ardhi huwa haimnyimi mchimbaji, haimnyimi mali, sio, isipokuwa mchimbaji mwenyewe ndo atajinyima mali, lakini sio ardhi. Twaib. Unapoanza au unapoanzisha uchimbaji lazima kuwe kuna hatua, na hizi hatua inaweza ukaanzia kwenye miezi. Kuna miezi maalumu unatakiwa utafute eneo. Katika lile eneo nini maana yake? Kuna kupima udongo, kuangalia. Hapa nitatumia lugha ya kitaalamu, tumesema mishipa ya nini? Ya udongo. Wenyewe kule huwa wanasema ni mkanda au njia ya yale mali. Huwa wanajua wenyewe, wanaita kuna belt hapa, tunaona alama alama ya mali.
Kwa hiyo hii mishipa ya ardhi lazima ujue, lakini kitachofuata ni kuanza na nia. Nia ni yale manuizi, unataka kutafuta mali, upate mali utumie kwa njia za haramu, upate mali utumie kwa njia ya halali. Na hapa ndio itaendana na dua. Dua ni muhimu kwa sababu ardhi sio mali yako. Hii ardhi ni ya muumba wetu. Kwa hiyo lazima umuombe akudhalilishie hicho kiumbe au hiyo ardhi ambayo wewe unaotaraji ikutolee mali unufaike nayo. Na pia katika sehemu au tunasema phase ni awamu zilizokuwa bora katika mwezi, umeona ni ya kuangalia zaidi kujua mwezi ni mwezi gani na mwezi umeanza kituo gani. Narudia rudia hizi point mbili ya mwezi kujua hii miezi ya Kiarabu inafahamika. Mfano kama sasa hivi tuko katika mwezi wa Rajab, tunaelekea mwezi wa Shaabani, tutakwenda mwezi wa Ramadhani, tutakwenda mwezi wa nini wa ile Shawwal, tutakwenda mwezi wa Dhulqaada, tutakwenda mwezi wa Dhulhijja, tutakwenda mwezi wa Muharram. Na hii Muharramu pia yataka kuangaliwa pia, ndio mwanzo wa mwaka katika mahesabu ya mwezi wa Kiarabu, na kwenyewe kuna umuhimu wake, maana hii miezi mingine ni katika miezi tunasema ni ya kawaida, lakini Muharram ndio katika mwezi unaanza mwaka. Kuna mahesabu yake pia kwa wale ndugu zangu ambao mnaotafuta mali za ardhini. Twaib. Na kuna kuepuka pia kuepuka nini? Kuepuka miezi na vile vituo vya mwezi. Twaib. Na inashauriwa zaidi ni wakati gani unatakiwa kuchimba na ni wakati gani unatakiwa kuendeleza kuchimba kuanza, na wakati gani unatakiwa kuendeleza. Haya ni mambo mawili ambayo yanayopatikana. Na kuna alama wakati wa ardhi inapokuwa inataka kuonesha kama kuna nini, huwa kuna alama. Na miongoni mwa alama hizi ninazoongea ni katika mafundisho ya wataalamu wa zamani, au tunasema wataalamu wa kale ambao walikuwa wakitafuta mali wakapata, kuna vitu walivyokuwa wanaona na njia walizokuwa wanatumia na wakawa wanaelezea, ili na sisi tupate ile kurithi kwao, yani turithi kutoka kwao ule utaratibu waliokuwa wakitumia. Hii ni katika utaalamu wa kikale, mbali na utaalamu wa kisasa. Hii ya kisasa sikuwaingiza nyinyi kusema mpaka muwe na mashine kubwa, kuna mashine za kuchunguza paliko mali, kuna utaratibu gani wa kuanza. Nimetumia wachimbaji wadogo wadogo. Twaib, ardhi nayo huwa ina alama zake. Miongoni mwa alama huwa ni harufu. Ardhi sehemu kukiwa kuna mali, baada ya kuwa mmechimba mtakutana na harufu, cha kwanza. Alafu cha pili mtakutana na aina za rangi. Kuna rangi za njano au kama dhahabu, kuna rangi ya kijivu, kuna rangi za kijani, rangi tofauti tofauti. Mtakapoanza kukutana na hizo alama, manake ardhi inataka kuambia hapa mali ipo. Na kadhalika wale wachimbaji na wenyewe wataanza kukutwa na ndoto. Miongoni mwa ndoto zitakuwa zinafungamana zaidi na hiyo ardhi yenyewe. Taib, tukiwa tunaendelea katika kuelezea haya, lengo kubwa nafikiri nimefahamika kwa maswali zaidi au kwa utatuzi zaidi wa kuelekea kupata mali, maana ni sehemu muhimu na ni bora tukawa tunasaidizana. Wale wanaoweka nguvu zao katika kuchimba wapate misaada kama hii tunaelezea ni jinsi gani ya kufikia pasina kuleta madhara makubwa. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar nikiwa naleta ufafanuzi kama huu. Asanteni sana.